Umeonjaonja kuisikiliza huko nyumbani na nini.
Yeah.
Kwanza so far utatuambia ikoje ngoma ya albamu yake, lakini pia tutakusikia kwenye album ya Richie au ni umekuja?
Yeah, sijachelewa kumbe.
Yeah, bado.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha. Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namwamini sana Rich ana kipaji. Na ndio maana nimekuja nisikize.
Uko kwenye album gani?
Sasa Rich, wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Yeah, sawa.
Umealikwa yeye kusikia.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa. Huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Nyinyi ni wasanii tunawauliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Na wasanii.
La muziki.
Yeah.
Kila mtu anaweza akawepo la muziki.
Ukiwemo
Hii shirikisho si la kushirikiana. It means kwamba ni shirikisho ni ushirikiano.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli?
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu wanasema,
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwa hiyo ni uteuzi. Waliamua kuteua wote. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa muendi.
amwendi.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji atakiwa tu wa ovyo ovyo siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama kukuja kuna utofauti pia akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani we no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Richmavoko. Richmavoko hajatoa nyimbo I mean album tangu mwaka wa msimu uliopita. Ukimya wa Richmavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Richmavoko. Pengine ukimya wake wewe unakukata kiasi gani? Jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema wanikata nini hapo kidogo kama ume.
Yaani anavyokuwa anakaa kimya.
Kuna namna unakuumiza labda unaona.
Kuna kwa kiasi fulani.
Wow. Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Na wewe ukiwa unaendelea kupiga kelele hutasikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa nini, kama nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia itakuwa imemsaidia na amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka.
Naona mna energy sana kusikia mambo yote za watu na ndoa. Hawahusu.
Sawa bana, ALIKIBA.
Hawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya ALIKIBA.
Not it's personal, ni mke wangu.
Sawa, ALIKIBA.
Wewe mke wako.
Sawa.
Nisikie umekuja sana mke wako.
Hapana. Bana ALIKIBA.
Si shida iko wapi? Hawahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize akuzi wewe lini ulioa.
ALIKIBA. ALIKIBA.